Kwa jina naitwa Lucy Komba. Baadhi yenu mnanifahamu. Nimehamishia makazi yangu nchini Denmark. Kwa sasa mimi naishi nchini Denmark. Kuna kitu nilikuwa napenda kushare nanyi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na wa baadhi ya Waafrika ambao wanajua Kiswahili. Mpaka mtu anafikiria kufanya kitu cha YouTube kushirikisha watu wengine, it means kuna vitu ambavyo watu wenzangu Watanzania wenzangu au watu wengine hawavijui. Kwa hiyo ndio maana na mimi nimeamua leo kuanzisha kipindi changu hiki. Kwa hiyo naomba niwashirikishe, naomba tuambiane, naomba tuelezane kwa chochote nitakachokosea kwenye maoni pale chini mnaniandikia, naendelea kurekebisha. Kwa vitu vingi sana ambavyo, yani comment nyingi sana ambazo naziona mimi kwenye Instagram au sehemu nyingine zozote ni zile Watanzania wenzangu au watu wengine ambao wanaongea Kiswahili au tuseme Waswahili, sasa mtanielewa, Waswahili wenzangu hawavijui. Kuna vitu ambavyo Waswahili wenzangu wanafikiri nchi zote ambazo ziko nje ya Tanzania, nje ya Afrika, ambazo niseme ni Europe au USA au wapi, yani nchi kama hizo, wengi wanafikiri kwamba mtu yoyote mweupe, yani mzungu yoyote anaongea Kiingereza. Lakini si kweli, sio wazungu wote wanaongea Kiingereza. Kila nchi ina lugha yake, kama vile sisi wa Tanzania tulivyokuwa na lugha yetu. Sisi tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo utakuta Wadenish wanaongea Kidenish, Wanorway wanaongea Norwegian. Lakini watu wengi hawajui vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu, mfano nimeshaona watu wengi sana wanamtukana yule mke wa Harmonize, oh Sara hajui Kiingereza, au sijui mzungu gani hajui Kiingereza, wanamchamba sana. Si kweli. Yule ni mtu wa Italy, anaongea Kiitaliano nafikiri. Kwa hiyo kila mtu ana lugha yake. Kiingereza ni kitu ambacho wanajifunzia mashuleni. Kama hapa Denmark watu wanajifunzia mashuleni, sio wazungu wote wanajua Kiingereza. Kwa hiyo sometimes hata mimi naweza nikataka kuuliza kitu nikaongea Kiingereza, mtu akuelewi, unafikiri anafanya makusudi. Hawajui. Wanasoma shule kama sisi tunavyosoma shule. Sisi wa Tanzania Kiingereza tunajifunzia shuleni. Unapokuwa mitaani unaongea Kiswahili, unapokuwa kazini pia unaongea Kiswahili mpaka ukutane na hizi issue ambazo zinatakiwa Kiingereza au na wageni wanapokuja. Pale ndo utakuta mtu anaongea Kiingereza. Kwa hiyo mtu anasahau, sio kwamba kila kitu ulichojifunza shule utakikumbuka wakati ukitumii. Kwa hiyo mimi hata nikichapia Kiingereza mtu akinicheka mimi naona sawa. Unajua hapa Denmark mimi ninajiproud naongea Kiswahili. Wazungu wakiniuliza unaongea lugha gani, unasema mimi naongea Kiswahili. Kiingereza naongea kidogo kwa sababu Kiingereza najifunzia shule. Kiingereza sio lugha yangu, ni lugha ya pili. Lakini nina lugha nyingine tofauti kwa sababu Tanzania tuna lugha nyingi, tuna lugha zaidi ya 130 nafikiri ambazo ni lugha ndogo ndogo. Lakini kikubwa lugha yetu ya kwanza ni Kiswahili, alafu tunajifunza Kiingereza shule. Kwa hiyo unaongea na lugha nyingine sometimes mpaka nawaambia yeah, naongea na lugha nyingine, naongea ya mamangu, naongea na lugha ya babangu, naongea Kiswahili, naongea na Kiingereza. Kwa hiyo yani wanakuwa proud na mimi, wanafurahi sana. Kwa hiyo Watanzania wenzangu au Waswahili wenzangu, mtu anapomcheka mzungu hajui Kiingereza sijui nini, tunaonekana wote washamba. Kwa sababu hata Nigeria haongei Kiswahili, ni mtu mweusi, ni Mwafrika, ni mweusi lakini haongei Kiswahili. Unapomcheka mzungu au Muitali au sijui wapi hajui Kiingereza, ni sawa sawa unamcheka Mnigeria kwa nini hajui Kiswahili? Au sana sana kwa nini mzungu amcheke Mwethiopia hajui Kiswahili? Hajui, unaona sasa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa sisi wenyewe tujiongeze, tunatakiwa sisi wenyewe tujue kwamba hivi vitu si lugha yetu, kwa hiyo tunatakiwa tujiongeze. Siku nyingine nitaongelea kitu kingine, lakini issue za kuhusu nchi, mfano nchi ambazo kwa wazungu ambao wanaongea Kiingereza, sio nchi zote, ni wa Uingereza, ni wa USA, ni wa Ireland, ni wa Scotland, ni wa wapi wale Ireland na nini New Zealand. Unaweza hao ndio wanaongea Kiingereza. Unajua kuna Waafrika wamekaa pia UK na hawajui Kiingereza na wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo Kiingereza sio lugha yetu. Unakuta Mkenya anamtukana Mtanzania, hujui Kiingereza hata cha kuombea maji. Mimi namuona mjinga tena mpumbavu. Huwezi kumtukana Mtanzania hajui Kiingereza wakati wewe hujui Kiswahili. Ulipozaliwa kwenye Kiswahili ulitakiwa uproud na lugha yako ya Kiswahili. Huku unakuta huku Europe wazungu wanawauliza mnaongea lugha gani? Naongea Kiingereza na Kiswahili. Sasa unakuta mzungu ananiuliza mimi, Yule mnaongea naye Kiswahili vizuri, mnaelewana. Naambia wale wanaongea Kiswahili lakini sio kizuri, hawajui Kiswahili vizuri, wanafanya kuchekwa. Kwa hiyo ni ujinga, kwa sababu wazungu wenyewe wanavyojiproud kujua lugha yao, na sisi tunatakiwa tujiproud tujue lugha yetu. Kwa hiyo siku nyingine nitaongelea vitu vingine vinavyohusu mambo ya nchi ambavyo vingi naviona pia watu wanavifikiria. Ah, Denmark kuna kazi, sijui Denmark kuna nini. Unakuta watu wengine wananiandikia niwatafutie kazi, niwatafutie sijui nini. Kwa hiyo nitaendelea kuviongea, tutaendelea kuelezana vitu ambavyo vipo na nyie wenzangu mvijue, kama mimi nilivyokuwa sivijui mwanzo. Mimi nimevijulia baada ya kuanza kusafiri, lakini na mimi mwanzo nilikuwa sijui. Kwa hiyo kuelezana sio ushamba, bali ni kusaidiana. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine. Na wakumbusha tena, mimi naitwa Lucy Komba. Kama kuna kitu ambacho mnataka nirekebishe tena, naombeni mniandikie kwenye maoni yenu, nitarekebisha. Bye.